Kulichukua neno na kulitendea kazi katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Alafu sogea kwenye kiti chako, shuka kwenye kiti cha muujiza, na hasa leo ndio siku yako. Praise, Mungu awabariki. Yes, Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nilikuwa na fundisha kuhusu nguvu ya udhihirisho.
Amen.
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 Na leo tutaenda na mkalimani wangu kama ana mic, lakini nafikiri yes. Nataka nitoe kwanza maelekezo kwamba katika maisha kuna mtu alafu kuna Mungu, lakini pia ndani ya mtu kuna nguvu. Haleluya. Yaani ndani ya mtu kuna nguvu. Na mkirejea miaka ya nyuma kulikuwa kuna vile vitu tunaita family spirit, roho za mizimu zilikuwa zinaweza kuoperate ndani ya mtu akafanya kitu kikubwa sana na mambo makubwa sana, akawa na uwezo. Wengine wakasema ni kipaji, wengine wakasema ni neema ya fulani, namna fulani. Lakini leo katika Mungu hatuoni tena hivyo. Tunamuona sasa Mungu baada ya elimu hii ya kiungu kusambaa kwa watu, tunaona mambo makubwa yakifanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati majuzi nilikuwa nafundisha hii nguvu ya udhihirisho ambayo nimesikia kuendelea, kwa sababu nataka watu wengi wafike kuwa wana mamlaka na ile nguvu ya kusababisha jambo. Niliwaeleza kitu kimoja kwamba wakati Yesu anatembea, alipomaliza kubatizwa pale mto Jordan, alisogea. Biblia inasema alipandishwa na Roho nyikani. Roho ni nguvu, sema amen.
Amen.
Yesu alipomaliza kubatizwa katika ule mto Jordan na mtumishi wa Mungu Yohana, alimpandisha Roho, ndo alimchukua kwenye maji akampeleka nyikani. Lakini pale nyikani akawa kwenye interview na devil. Ibilisi akamuinterview Yesu. Kwa hiyo siku ya kwanza Yesu hakumuona pepo, hakumuona mtu, lakini alijua ameenda maombi, wala hakumuona Mungu siku ya kwanza. Ila alichokuwa nacho ndani ni ile nguvu. Akasubiri interview, hakutokea wa kumuinterview siku ya pili, mara wiki, siku 7, siku 14 hajamuona mtu, lakini yuko area anasubiri interview. Tukaona siku 21 zikaenda mpaka 30, 40. Anasubiri tu. Sasa ile siku ya 40 alikuwa amewiki, hana nguvu za mwili wala za rohoni, lakini amekaa kwenye maombi.
Yes.
Maandiko yanasema aliyeshuka kumfanyia interview ni adui yake Ibilisi. Nikasema una imagine nini? Umeenda kwenye ofisi kufanya interview, anayekuja ni yule mtu ambaye hakupendi kabisa, anatamani ufe, ndo anayetokea anasema mimi ndo nataka nikuinterview, na utataka mshahara kiasi gani, utataka sijui nini, uwezo wako wa kazi. Yaani anakuja mtu ambaye hakukubali kwa chochote, na umeomba siku 40. Alafu anakuja mtu ambaye hakuelewi wewe kwa chochote, ndo anaingia kwenye ofisi. Mmefahamiana mtaani, hakupendi, labda ni kiongozi wa mtaa, yeye ndo anachambua mambo yako, anaona hivi anaona hivi, alafu ghafla siku umeishiwa nguvu, ndo anatokea. Unaweza ukajiuliza maswali, aliyekuchelewesha hali ya uhitaji ni Mungu au ni shetani? Kwa sababu adui ndo anatokea kwenye interview yako. Alafu anapotokea anasema wewe unajifanya 1 2 3, fanya hivi. Adui. Na wewe uliyetegemea atokee akupe nguvu, usiwe na njaa. Alianza naye kwenye issue ya njaa, anamwambia mkate. Anamwambia habari ya mkate kwa sababu ameona njaa. Kwa hiyo unapokuwa huna nguvu za Mungu, adui anakuja kwenye weakness yako. Pale ambapo huwezi kufanya jambo, ndo adui anapita. Adui hakufati siku una pesa ya kulipa pango la nyumba.
Adui haji siku una pesa ya chakula. Adui anakuja wakati hauna uwezo na hicho unachokitaka. Ndio anakuja. Sasa ile nguvu ya udhihirisho Mungu huwa ameiseti ndani ya mtu. Lakini nguvu hiyo ni lazima uitengenezee mazingira. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikazungumza hiyo habari, lakini nikawaeleza kwamba okay, mnaweza na nyie mkadiscuss kwa namna yenu, mkatafakari vile mtakavyotafakari, lakini ujue kwamba interview nyingi za wewe ku upgrade life lazima aje adui yako asimame mbele. Sema haleluya. Na kama huna nguvu ndani yako ya kumuondoa adui, huna nguvu ya maombi, hujui neno la Mungu, ni ngumu kupata mpenyo wakati adui amesimama na anajua unampigia debe mtu mwingine. Yaani hujawahi kuelewa pale ulipo. Siku moja nikasema neno hili, wewe ndio binadamu unayehitaji. Alafu ghafla unaambiwa hii hapa ni kiwanja, unaonyeshwa na nyumba iliyokamilika, unaonyeshwa na gari, unaonyeshwa na kiwanda, unaonyeshwa na duka, unaonyeshwa vitu vyote vya thamani vinawekwa upande wako wa kushoto, vinajazwa hapo, unaambiwa hivi vitu vimewekwa hapo ili upate kujua. Alafu unaletewa magonjwa yanawekwa mkono mwingine wa kuume, unaletewa umaskini, unaletewa madeni, unaletewa ugonjwa ambao utakufanya ufanyiwe operation na kadhalika, ukae hodini peke yako, unaletewa hilo jambo gumu, unaletewa mahali ambapo unatamani hata upate maji au kata kiu na yenyewe hupati, alafu navyo vinawekwa hapo. Kwa hiyo unatembea una option ya mambo mawili, lakini unaambiwa mambo haya mazuri yote ambayo unayatamani yako kwenye package ya maombi. Na package ya maombi sio sala. Tofautisha sala ya kulala, tofautisha maombi ambayo yanataka nguvu ya kusababisha matokeo. Sasa unaweza ukakuta wewe huombi kwa sababu hujauguliwa. Wewe huombi kwa sababu unakula chakula cha fulani. Wewe huombi kwa sababu hauna majukumu. Wewe huombi kwa sababu haujaugua. Lakini kuna jambo lipo, sio leo, sio kesho, ni lazima litakuhitaji uombe. Na itategemea unaomba kwenye situation gani, wakati upi. Kwa sababu kuna wakati utatakiwa kuomba, jambo lingine limeshakaa, halina uwezo wa kuondolewa na nguvu ndogo ya maombi ulionayo. Lakini kuna wakati utatakiwa umejaa nguvu za Mungu, una neema ndani, unasikia muda wote unawaka, muda wote unasikia ndani kumejaa, kububujika, umejaa, unahitaji kujua kitu cha ufalme, umejaa, unasikia kutoa sadaka hata wakati hawajaitisha sadaka, kuna tifutifu linafukuta ndani. Wakati huo ndio wakati ambao ukihitaji jambo lolote, una uwezo wa kuwa na nguvu ya kuzungumza, nguvu ya kuamulisha, nguvu ya kukataa ubaya, nguvu ya kufanya kitu kikatokea.
Amen. Amen.
Nikawapa mfano hai. Kuna wakati unaweza ukawa unaomba, umejaa nguvu, unasikia mtu anabubujika, unasikia mtu anatetemeka, ni roho wa maombi amejaa ndani. Muda ule anaotetemeka ndio muda unashangaa, muda ule ule anakuja mtu akijiongeza kwamba huyu ndugu yuko rohoni na ye hajawa rohoni, lakini ana tatizo ambalo linahitaji majibu. Akisogea tu akijiconnect pale, akamshika yule mtu hata msuruali tu, akamshika hata gauni, huo muda anashangaa ile nguvu inaingia hapa, inakwenda kwenye shida au hitaji alionao kule nyumbani, inatatua lile tatizo. Kufumba na kufumbua, anamaliza maombi, hakuwa rohoni, lakini alijiconnect na mtu wa rohoni. Anafika nyumbani, anaambia mwenye nyumba amepita hapa, anasema hata mwezi huu usimlipe kabisa, labda hata mwezi ujao umtafutie taratibu. Kumbe ni nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu nataka ukielewe, nguvu ile ya udhihirisho. Huwezi ukawa pastor, ukawa apostle, ukawa prophet wakati hauna power ndani, kwa sababu utawatia watu moyo pasipo majibu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kuna vitu vinahitaji ndani yako uwe connected muda wote na nguvu ya Mungu. Nikawafundisha kitu kimoja, nikasema kuna wakati mtu anatembea anategemea nguvu itokayo juu, ishuke kwake ndio ifanye kitu, aiombe alafu ndio ishuke ifanye kitu. Kuna wakati mtu anatembea amejaa nguvu ndani, Kila wakati wa kuomba nguvu itoke juu ni wakati ndani yako kuna nguvu ambayo haizungumzi, imepoa. Lakini kuna wakati nguvu iliyoko ndani, mtu anakwambia anaumwa, unasikia kabla hajasema anaumwa, ndani yako kuna kumshika na kumtamkia neno la kinabii, ukamwombea, alafu ugonjwa ukafutika. Hiyo sio nguvu itokayo juu. Nguvu itokayo juu ni ule wakati wewe unawaza kufanya jambo haliwezekani, lakini ndani yako una hasira na unasikia kesho hili jambo iwe isiwe lazima litatokea. Huyu amenikataa, huyu amenitumia message mbaya, lakini majira ya kesho huku ndani ninasikia kuna jambo litatokea, ataniomba msamaha. Hiyo ni nguvu ambayo haitegemei kutoka juu, inatoka ndani yako, inaanza kusababisha vitu kutokea. Ndio nguvu ninayotaka kuizungumzia leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ubarikiwe sana mama yangu. Sikiliza nikwambie, wengi huwa tunakataa maelekezo, wengi tunaumizwa maelekezo, wengi tunaghadhabika, tunaacha na kazi kwa ajili ya maelekezo. Unaweza Mungu akakuchukua akaona hivi hali ulionayo ya mwili na ya kiroho haipaswi kutembea naye, na yeye kakupenda Mungu akakuletea mtu mbaya sana mbele yako. Kila ukifungua mlango huyu hapa, ili utifuke ndani, ili utifuke ndani. Kumbe muda ule ndio muda Mungu anakutengeneza. Anataka aamini nguvu yake itoke kule kwake ianze kukaa ndani yako.
Amen.
Hamjanielewa? Hamjaelewa ninachosema? Kuna wakati Mungu anakujazia maudhi, sio ibilisi. Kuna wakati anakuletea hii njaa inayokufanya uchoke mpaka ushindwe kuongea, sio kwa sababu ya wewe kwamba labda pengine hufai sana, ni kwa sababu kuna kitu anakipika ndani, ili atakapoanza kuruhusu hivi nilivyovitamka mkono wa kushoto viingie kwa mtu mwenye stamina, mwenye capacity ya kuvisababisha hivi vitu kuwa na mwendelezo.
Ndio. Amen. Amina.
Unaweza ukawa ni msichana wa kazi wa ndani, unakerwa sana na mke wa bosi. Sema amen.
Amen.
Ukawa unakerwa sana na mke wa bosi. Kumbe Mungu amemfanya mke wa bosi awe na roho mbaya ili akuandae wewe usiwe house girl kesho, uwe mke wa mtu fulani, ili na wewe uje uwe na house girl ndani kwako.
Ndio.
Jaribu kumuuliza Daudi, wakati anapiga kinubi Sauli anafurahi. Anapiga kinubi, maisha ya Sauli yanabadilika. Alikuwa na vipele Sauli mfalme ambavyo hawezi kutoka navyo nje kwa ajili ya sheria ya Waisraeli. Ameugua ugonjwa ambao ni wa ajabu, akitokeza kwa watu, mwaka ujao kura wanampigia mtu mwingine, kwa sababu hairuhusiwi mtu akiwa na mapungufu ya kimwili ya ugonjwa akaendelea kuwa mfalme.
Ndio.
Ndio maana Sauli alipokuwa anaugua, Daudi ameingia kama houseboy, japo alishapakwa mafuta miaka 20 iliyopita.
Jesus.
Maandiko yananiambia kwamba Daudi akawa anapiga kinubi, kila akipiga kinubi Sauli ugonjwa unapona. Alikuwa anaumwa kichwa, akipiga kinubi Sauli tatizo linaondoka, presha inaondoka, sukari nayo akipiga kinubi ameamka na sukari.
Amen. Amina. Ndio.
Akienda kijana akipiga kinubi, unajua kuna nguvu ambayo iko kwa Daudi lakini haiko kwa Sauli, ila kwa Sauli kuna utawala. Kila akipiga kile kinanda unashangaa yule Sauli anaanza kuondokewa na magonjwa, lakini maandiko yanasema roho mbaya ikamuingia Sauli.
Ndio. Ndio. Amen. Jesus.
Roho mbaya ikamuingia Sauli, anayeponywa kila siku.
Ndio.
Hawa unaoona waasi kanisani, unafikiri tumewaudhi?
Hapana.
Mimi ni baba kwako, ninakuombea usiku na mchana. Nimekukosea wapi? Ina maana niwe na limit kwenye maelekezo. Hujajua nisipokupa maelekezo haufiki mbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna wakati nataka nikuambie leo,
There's a time I want to tell you now.
unapotokea una shida, kuna tatizo limetokea, lazima uangalie kiroho ili tatizo linahusiana na nini.
When you have a problem, something has happened, you must look spiritually. What does this thing concern?
Ukigundua kiroho kwamba ni tatizo la kukuinua, usiangalie gharama wala maumivu yaliyosimama mbele yako.
When you discover spiritually that is this problem to lift you, do not look at the cost, all the pain that has stood
Amen.
Uanze kumuona Mungu kuliko kuona tatizo.
before you. Start to see God more than seeing the problem.
Ndio maana huwezi kufika mbali wakati hakuna anayekushika mkono.
And that is why you can't reach far when there's no one to hold your hand.
Waingereza wana neno moja, wanasema nobody Can raise himself.
The Western say, hakuna Ambaye anaweza kujiinua mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye anaweza kainuka mwenyewe.
No one who can raise by himself.
Ndio.
Lazima awepo mtu mwingine atakaye kuudhi hapa ili
There must be someone who can provoke you here
Amen.
uchukie kuwa hapa, uanze kwenda mbali.
so that you may hate being here and start to
Amen.
Biblia inaniambia kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13, maandalizi ya kuikomboa Israeli, ilibidi jamaa mmoja Manoa, mke wake afungwe tumbo.
go far. The Bible says in that book of Judges, chapter 13, the preparation of saving Israel, somebody called Manoah had, his wife was barren.
Mungu anapotaka kufanya ukombozi anaandaa utasa kwako, ili utakapokuja kuandaliwa utasa, na utasa ukileta mtoto, yule mtoto awe mkombozi wa taifa.
When God wants to do a deliverance, he prepares a barrenness to you, so that when barrenness is prepared, and when that barrenness brings a child, that child should be a savior of the
Amen.
Maandiko yananiambia kwamba
nation. The scriptures tell me,
Ndio.
wakati Manoa mkewe hazai, malaika aliondoka nyumbani, aliondoka mbinguni, na mke wa Manoa akaondoka nyumbani akaenda shambani.
when Manoah's wife was not, the angel went to his house. He left from heaven, and the wife of Manoah left. He went to the farm.
Malaika akatoka mbinguni akaenda shambani, akamkuta mke wa Manoa akiwa ni tasa wa miaka mingi.
An angel came from heaven and went to the farm and found Manoah's wife when she was barren, and she wanted to ask him.
Akaanza kumhoji, akamwambia kuna majira ambayo yamekuja, nimekuja kukueleza kwamba hilo taifa lenu
I told him there is a season that are coming. I've come to tell you that your
Ndio.
lina matatizo, lakini mkombozi yuko kwenye tumbo lako.
nation, it has a problem, but the Savior is in your womb.
Ndio.
Kuna wakati unakuwa tasa ili maisha fulani
There's a time you're barren, so that a certain kind of life
Jesus.
yatengenezwe na Bwana.
should be made by God.
Amen.
Kuna wakati unakosa pesa
There's a time you
Ndio.
ili Mungu atoe malaika
lack money, so that God should send
Amen.
alete ile nguvu ya udhihirisho
angel and bring that power of
Amina.
iweze kukaa ndani yako.
manifestation and be in you.
Biblia inaniambia kwamba wakati mama yuko shambani, malaika wa Bwana akashuka
The Bible tells me that when that woman was in the farm, an angel came
Ndio.
akamwambia, wewe mwanamke, nimeona huna mtoto
and told her that you woman, I've seen
Ndio.
na sasa unazeeka.
that you have no child, and now you're getting old.
Akamwambia neno moja, akamwambia ninakupa taarifa hii ya kwamba wewe utapata mimba, alafu utazaa mtoto, lakini huyo mtoto utakayemzaa hatafanana hawa wa mtaani.
And told her one word. I'm giving you this information that you will conceive and then you will bear a child. And that child who will bear will not resemble these on the streets.
Hawa walioko mtaani wameshindwa kukomboa taifa,
These who are on the streets, they have failed to save the
Amen.
na wengine wametasa, madaktari wameshindwa na waganga wameshindwa, lakini mimi ni tasa.
nation and said, I am barren. The doctors have failed and the witch doctors have failed, but I am barren.
Inakuwaje dunia ya kesho ninaambiwa atakomboa aliyomo humu?
How come tomorrow's world, I'm telling that you'll be saved by the one who is here?
Maandiko yananiambia kwamba yule mama akatoka shambani akakimbia kwenda kwa Manoa, akakimwambia ya kwamba kuna mtu amekuja shambani, nikiangalia uso wake sio kama wa viongozi wetu, nikiangalia sura yake
The scriptures tell me that the woman left the farm and went to Manoah and told him, a certain person came to me. When I looked at his face, it's not like of our leaders. When I look at his
Ndio.
sio kama wa mwenyekiti wa mtaa,
face, it's not like of the chairperson.
Ndio.
nikiangalia sura yake sio kama rais wa nchi hii, nikiangalia sura yake sio kama ya diwani.
When I look at his face, it's not of the president. When I look at his face, it's not like of the
Ndio.
Huyo mtu aliyenifuata amekuja na sura nyingine,
leader. That person who came to me, he came with
Amina.
lakini maneno aliyonieleza yanaongea kuhusu taifa letu.
another face. But the words he told speaks about
Amen.
Na akasema cha ajabu, atakayetetea familia
our nation. And he said amazingly, the one who will save the
Ndio.
bado atatoka tumbo hili.
family will come from
Amen.
Wakati wanadamu wanaangalia, wanaona utasa wa mke wa Manoa, kumbe wakati huo ndio Mungu anaona kizazi kipya.
my womb. When people were looking, see the barrenness of Manoah's wife, at that time, that's when God see a new generation.
Hamjanielewa
Come
You have not understood
ninachosema,
on.
me.
hamjanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Wakati watu wanaangalia
Ndio.
When people are looking, the barrenness, they see there is nothing, there is no money, there is no house, there is no car.
tumbo lililo wazi, wanaona hakuna kitu, wanaona hakuna pesa, wanaona hakuna nyumba, wanaona hakuna gari. Ndio wakati Mungu anaona utajiri kesho.
That is the time when God sees the wealthy.
Hata kama utajiri sio wa Manoa,
Even if the wealth is
No.
hata kama utajiri sio wa mke,
not of Manoah's, even if the
Ndio.
lakini kuna hilo tumbo
richness is not of a person, but there is that womb
Amen.
linakwenda kuzaa mkombozi.
that is going to bear a child.
Ndio.
Unaweza ukawa kafara kwa ajili ya uzao wako,
You may give a sacrifice because of your children.
Amen.
unaweza ukawa maskini kwa ajili ya ukoo wako, lakini atakayezaliwa
You may be poor because of your clan. But the one who will be born
Ndio.
ataheshimisha taifa.
will honor the nation.
Maandiko yananiambia
Hallelujah.
The
kwamba
Ndio.
scriptures tell me that when the
wakati hali imebadilika,
Ndio.
nation sick, he told Manoah, Manoah was a judge for
akamweleza Manoa. Manoa alikuwa ni mwamuzi kwa miaka 20 kwenye taifa,
Ndio.
20 years in the nation.
alikuwa anatatua kesi za kitaifa.
He was a judge of a
Ndio.
Huyo Manoa, watu hawajakwambia ukweli.
nation. That Manoah, people have not told you the truth.
Maandiko yanasema miaka yake 20 alikuwa anatatua matatizo ya watu wengine, lakini tumbo la mkewe lilikuwa limefungwa.
The scriptures say he's 20 years. He was solving the problems of other people. But the womb of his wife was barren.
Biblia inaniambia hivi, yule Manoa alipoambiwa na mke wake kwamba aliyekuja sio kama serikali yenu, aliyekuja sio kama wajomba zako, aliyekuja sio kama shemeji zangu, uso wake ulikuwa kama wa malaika wanaoishi mbinguni.
The Bible tells me when Manoah was told that his wife, that the one who came is not like your government. The one who came is not like your uncles. The one who came is not like my in-laws. His face was like of angel who live in heaven.
Huyo ndo ameniambia Kwamba nitabeba mimba, alafu mtoto atakayezaliwa
And he has Told me that I will conceive, and the child who will come forth
Ndio.
asinywe kilevi chochote
should not
Ndio.
wala asiingie kwenye unajisi.
drink any alcohol, or not should not eat it.
Huyo atakayezaliwa
The one who will be born,
Ndio.
nimtunze kwa bidii, maana atalikomboa taifa.
I should preserve him, because he will save the nation.
Manoa akamwambia, hii taarifa sio ya kawaida.
And Manoah told her, that information is not ordinary.
Kuna mtu atakuja kwako kanisa, atakueleza jambo halitafanana na akili yako, halitafanana na mtaa wenu.
There's a person who comes to church, will tell you something, and it's not like your mind. It will not be compared to your street.
Lakini Manoa akasema, nipeleke huko shambani nikamuone huyo mtu.
But Manoah said, take me to the farm so that I may see that person.
Wakaenda wote shambani.
And they went together.
Wakati wako shambani, yule malaika akashuka tena
When they were in the farm, that angel came down
Ndio.
akamwambia, unataka nini?
and told him, what do you want?
Kipi ambacho haujaamini?
What have you not
Ndio.
Ninarudia kusema, huyu mkeo atazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa na nguvu ya udhihirisho,
believed? I'm repeating and saying, your wife will bear a child, and that child will have a power of
Amen.
maana ni mnadhiri wa Bwana, na huyo mtoto atakuwa mkombozi wa taifa.
manifestation, because he'll be a judge. And that child will be a savior of the nation.
Lakini agano langu, wembe hautapita kichwani mwake, wembe hautapita kichwani mwake,
But my covenant, it should not shave his head. It should not shave his head,
Amen.
maana atakuwa ni mkombozi.
because he'll be a savior.
Ndio.
Huyo nywele zake zitaota,
The hair will grow,
Ndio.
na kwenye hizo nywele kutakuwa na nguvu.
and in that hair will be power.
Maandiko yananiambia ya kwamba
The scriptures tell me
Ndio.
muda mchache ulipofika,
that a few
Ndio.
mama akazaa mtoto, na yule mtoto akapewa jina, akaitwa Samsoni.
moments passed, and that child was given a name, and he was called Samson.
Alipopewa hilo jina, wazazi wakalea mtoto, wakaacha kunywa vilevi kwa sababu ya maono ya mbele.
When he was given that name, his parents took care of him, and they stopped drinking because of the future visions.
Wazazi wakalea mtoto wakiwa hawanywi vilevi, wakamkuza mtoto katika maadili mema
And the parents took care of him when they were not drinking, and they kept him in a good
Amen.
kwa sababu ya maono yaliyoko mbele.
character because of the vision which were in before.
Ninapokuonya leo, ninaangalia kilicho mbele.
When I'm telling you today, I look what is ahead of you.
Maandiko yanasema kwamba wakaondoka Manoa na mke wake na yule mtoto, wakaelekea mji wa Gaza.
The scriptures tell me they left Manoah and his wife, and with that child, they went to the city of
Ndio.
Walipofika Gaza,
Gaza. When they went to
Ndio.
wakati wanaenda Gaza, walipita poli fulani, wakapita poli fulani.
Gaza, they found a certain father and mother ahead.
Baba na mama wametangulia. Wakati wao wanaikumbuka Gaza, wanaelekea Gaza, mtoto akabaki nyuma yao.
When they were remembering Gaza, they are going to Gaza, the child remained behind.
Akaunguruma mwana simba.
A lion roared.
Mwana simba akatoa sauti katikati ya lile poli.
A lion gave a voice in the midst
Ndio.
Mwana simba alipotoa sauti, kijana akapunguza mwendo.
of that wilderness. When the lion roared, this young man stopped.
Wazazi wakakimbia kwenda mbele wakimwogopa mwana simba.
The parents were ahead of him, fearing the lion.
Wakati wameogopa mwana simba, kijana akaligeukia lile poli, simba akatoka kule ndani.
When they feared the lion, the young man turned to the wilderness. The lion came from inside it.
Kumbe kijana ni mnadhiri wa Bwana.
But that young man was a judge.
Kumbe kijana ana nguvu za udhihirisho.
That young man had the power of
Amen.
Simba alipotoka ndani
manifestation. When the lion came from
Ndio.
akaruka kumparamia kijana.
inside and wanted to fight him, the young man said the scriptures, the Spirit of
Kijana akanyumba, andiko yanasema Roho wa Bwana
Ndio.
the Lord went to Samson by power.
akamvamia Samsoni kwa nguvu. Hamjanielewa ninachosema.
You have not
Jesus.
Roho wa Bwana akamuingia Samsoni kwa nguvu, akamkamata mwana simba akamchana chana kama utakavyochanachana ile roho ya umasikini,
understood what I'm saying. The Spirit of the Lord entered into Samson with power. When he held on to the lion and turned him at the way you will tear the spirit of poverty, the
Amina.
utakavyochanachana
way you will tear
Ndio.
hiyo roho ya madeni,
the spirit of death, the way you
Amen.
utakavyochanachana
will tear
Ndio.
hiyo roho ya kukataliwa, utakavyochanachana hizo roho za mateso, akamchanachana.
the spirit of denial, the way you will tear the spirits of torments. He turned the lion.
Nasema akamchanachana.
I said he turned him.
Maandiko yanasema akamchanachana, alafu akamtupa.
The scriptures say he turned him and then he threw him.
Nisikilize kanisa, nisikilize kanisa.
Listen to me, church. Listen to me, church.
Wakati amemchana akaenda mbele, hakuhitaji sifa, hakuhitaji ushauri, akawafuata wazazi.
When he turned it, he went before. He did not need praise. He did not need advice.
Wazazi wakiwa hawajui, wanauelekea mji wa Gaza wakiwa hawajui nyuma yao kimetokea nini.
When the parents did not know, they are going to Gaza. They did not know what happened behind them.
Kumbe heshima ya mnadhiri wa Bwana imeanza kuonekana.
But honor of the judge of the Lord has started to appear.
Ninataka nikutabirie leo, heshima yako ya maumivu ulionayo inaanza kuonekana 2025, na ile nguvu ya udhihirisho inaanza kuonekana 2025, na ile roho ya madeni inaanza kuondoka
I want to prophesy to you. Your honor of the pain you have will start to manifest in 2025. And that power of manifestation will start to be revealed in 2025. And the spirit of death will start to be removed in
Ndio.
2025. Sema haleluya.
2025. Say hallelujah.
Maandiko yananiambia,
Hallelujah.
The scriptures tell me, the Bible says, when he went to his parents, he did not say anything.
Biblia inasema alipofika kwa wazazi hakusema nao chochote, hakuwaeleza chochote, wote wakaelekea Gaza.
He did not tell them anything. They all Went to Gaza.
Walipofika mji wa Gaza, maandiko yananieleza wakiwa wameingia Gaza,
When they reached to Gaza, the scriptures tell me, when they entered there,
Amen.
vituko vingi vikatokea.
a lot of things happened.
Mambo yanavyosema ya kwamba kukainuka vita ya Wafilisti tena.
The scriptures say that war rose of Philistines.
Ndio.
Samsoni akachukia, akasema hawa ndio adui wa haki.
Samson, he got hungry. It said these, they are our enemies of right justice.
Maandiko yananiambia akawachukua, akachukua mbweha 300, akazifunga miale ya moto.
The scriptures tell me they took him. He took a wild boar, 300 wild boar, and hold the fire on the tails.
Wacha nikwambie kitu, malaika alipowaaga, alipomwaga Manoa, akamwaga na mkewe, waliona moto unaondoka, waliona moto unaondoka.
Let me tell you something. When the angels told Manoah and told his wife, they saw a fire going up. They saw a fire going up.
Ndivyo malaika alivyoondoka, akaweka moto unaondoka.
That's how the angel left. He put a fire going up.
Lakini siku Samsoni amechukia kwa vita ya watu, alichukua mbweha akawashika mikia, akawafungia miale ya moto.
But when Samson got angry because of the war, he took wild boars and held them to their tails and tied the fire.
Kumbuka ni mnadhiri wa Bwana.
Remember, he was the judge.
Akiita moto unashuka, akiita kazi inakuja, akiita biashara inakuja.
When he put fire, calling the fire, calling the business to come.
Nataka matajiri wote wa madhabahu hii waanze kuinua mikono kwenye nguvu ya udhihirisho.
I want all rich people of this altar to start to lift their hands in the power of manifestation.
Kile ulichopoteza, ninayo habari njema, kile hakijapotea.
What you have lost, I have a good news. It has not lost.
Kile walichokuondolea, ninayo habari njema, wala hakijaondoka.
What they removed from you, I have a good news. It is not gone.
Nisikilize nikupe habari.
Listen, let me give you an information.
Biblia inaniambia alikuwa na mamlaka ya kuamuru mbweha, wakachomoka polini, wakaingia mjini, akawafunga miale ya moto, akawaelekeza kwenye mashamba ya Wafilisti.
The Bible tells me he had the authority to authorize the Bibles and went to the wilderness, and they entered to the cities and tied the fire and directed them to the farms, the farms of the Philistines.
Mbweha wakaamuliwa, wakaenda mashambani, wakaunguza ngano zote na miti yake.
The wild boars, they went to the farms and they burnt all the wheat. They all were burnt and they were famine.
Kukawa na njaa hilo taifa, watu wakatahalaki, wakamfuata Samsoni, wakasema tumekuja, kwa nini umetufanyia fujo?
People were astonished and they went to Samson. They said, we have come. Why have you done this?
Biblia inaniambia ya kwamba Samsoni akaokota mfupa wa taya la punda, akaokota mfupa wa taya la punda, akawaua watu 1000.
The Bible tells me that Samson, he took a bone of donkey and killed thousands of people.
Ule mfupa wa taya ambao punda alikufa zamani, lakini Bwana akauleta mfupa akauweka mbele ya Samsoni.
That bone that the donkey has died, but the Lord brought the bone and put before Samson.
Wakati wanaudhi, wakati wanahoji, Samsoni akachukua taya, lile taya la punda, akaanza kuwapiga kwa taya la punda.
When they are mocking him, Samson took the bone, that jawbone, and started to strike them. They struck them.
Leo hii aliyezuia ndoa yako, aliyezuia kazi yako, aliyezuia biashara yako, taya la punda, taya la punda, taya la punda, taya la punda likaondoe huo umaskini, yule adui wa sukari, yule adui wa presha, yule adui wa umaskini.
Today, the one who prevented your marriage, the one who blocked your work, the one who blocked your business, the jawbone, the jawbone, the jawbone, the jawbone. It will remove that poverty, that enemy of pressure, that enemy of poverty, the jawbone.
Taya la punda alipoliokota Samueli, alipoliokota Samsoni, akapiga jeshi la Wafilisti, akapiga madeni, akapiga roho ya kukataliwa, akapiga presha, akapiga kansa.
When Samson lifted it, he struck the Philistines' army. He struck debts. He struck the spirit of denial. He struck pressure. He struck cancer.
Taya la punda, tena mfupa wa taya.
The jawbone. That jawbone.
Maandiko yananiambia leo hautatoka maskini hapa.
The scriptures tell me today, you will not live poor.
Wamekushambulia miaka mingi, lakini Bwana amekutembelea.
He has struck you for years, but the Lord has visited you.
Lile vazi nililoliona ni ujumbe wako leo.
That garment which I saw, it's your information today.
Lazima maisha yabadilike.
Life must change.
Biblia inaniambia Samsoni huyo huyo akaua watu 1000 waliokuwa wamekuja kinyume, lakini maandiko yanasema aliingia kwa mke wa kahaba, akaingia kwa mke wa kwanza, kukatokea vurugu.
The Bible tells me the same Samson, he killed thousands of people who came against him. But the scriptures tell me he went to the prostitutes and chaos happened.
Akaingia kwa mke wa pili, kukatokea vurugu.
He went to another wife, chaos happened.
Wa pili anaitwa kahaba, lakini wa tatu alikuwa anaitwa Delila.
The second is called prostitute, but the third one, he was called Delilah.
Nisikilize kanisa, ameingia kwa kahaba, lakini Mungu ana jambo.
Listen to me, church. He went to the prostitute, but the Lord has something.
Ameingia kwa kahaba, lakini Mungu ana kusudi.
He went to the prostitute, but the Lord has a purpose.
Maandiko yanasema kwamba mapito ni mengi yaliyotokea, lakini kwa kufupisha historia, Biblia inanieleza leo ya kwamba Samsoni alipokuwa ameingia akanyolewa nywele zake.
The scriptures tell me that things happen. But to make the story short, the Bible tells me that Samson, when he reached there, he was shaved.
Wacha nikufupishie story.
Let me put the story short.
Nywele alinyolewa Gaza, lakini akaenda gereza, lile gereza la Dorini.
He was shaved in Gaza, but he went to the prison. That Prison authority.
Alipoingia kwenye lile gereza, kuna jambo lilitokea.
When he went to that prison, something happened.
Wamemwonyoa nywele gerezani.
They shaved him in prison.
Wakati amenyolewa nywele katika mji wa Gaza, lakini akiwa gerezani amepewa kazi ya kusaga ngano.
At when he was shaved in the city of Gaza. But when he was in prison, he is given a task to weep.
Huyu mtu hana macho, huyu mtu hana kazi, lakini amepata kazi kwa sababu ni mnadhiri wa Bwana.
This person is blindfolded. This person has nothing. But he got a work because he was a judge of the Lord.
Huyu mtu haoni, lakini anasaga ngano na hakuna unga unaopotea.
This person does not see, but he's grinding and nothing was lost.
Kwa sababu gani?
Why?
Mama yake alikuwa mkulima na mume alimkuta kule na malaika alimfuata kule.
His mother was a farmer and found him there. And the angel went toward there.
Ni maombi yangu na dua leo, Bwana akafanya jambo jipya.
It's my prayer today that the Lord should do something new.
Hata kama wazazi wako hawakuleta heshima, leo kupitia wewe utainua heshima yako.
Even if your parents did not bring honor, through you, you will lift your honor.
Maandiko yananieleza ya kwamba wakati Samsoni anasaga ngano na amenyolewa nywele, Biblia inaniambia kwamba kumbe nywele zinaota, kumbe nywele zinaota.
The scriptures tell me that when Samson is grinding the wheat and they have shot him, the Bible tells me that the hair grows. The hair grows.
Wanajua tumemkomesha, tumemng'oa na macho, lakini kumbe nywele zinaota.
We know they thought that we have blinded him, but the hair grows.
Wamekuona maskini, kumbe nywele zinaota.
They have seen you poor, but the hair grows.
Wamekuona una kitu, kumbe nywele zinaota.
They have seen you with nothing, but the hair grows.
Samsoni kwenye sura ya 16 na kuanzia mstari wa 12 na ukija mstari wa 21, Biblia inasema kwamba akaomba sala moja kwa Bwana, akamwambia, e Bwana, unikumbuke mnadhiri wako, nimedhihakiwa vya kutosha, nimetukanwa vya kutosha, nimedharaulika vya kutosha, lakini leo hii ninaomba unikumbuke kwamba mimi ni mnadhiri wako, siwezi kuuawa katikati ya Wafilisti, sitafia kwenye kazi iliyo na mizozo mingi, wala sitafia barabarani kwa sababu ya mizozo mingi, wala sitafia kwenye kansa.
Samson, in chapter 16, from verse 12, when you go to verse 21, the Bible tells me that he prayed only one prayer to the Lord. He told him, oh Lord, remember me. I've been mocked for so long. I've been cursed for so long. I've been despised. But today, I ask that you remember me, that I am the judge. I cannot be killed in the midst of Philistines. I will not die at work. I will not die on the road because of chaos. I will not die in cancer.
Akasema, naomba unikumbuke, mimi ndiye mnadhiri wako.
He said, remember me. I am the judge.
Maandiko yanasema Samsoni akatoka gerezani, wakamuita Wafilisti, viongozi wote waliokuwa wamefurahi.
The scriptures say, Samson, he left the prison. They called the Philistines, all leaders who were joyous.
Samsoni hana macho.
But Samson has no eyes.
Viongozi wote waliokuwa wanasherekea umaskini wa familia, viongozi wote waliokuwa wanafurahia ndoa ya mtu kuharibika, Samsoni akasema, "E Bwana, sitakufa katika dhiki."
All the leaders who were rejoicing that the poverty of the family, all the leaders who were rejoicing the marriage of someone being destroyed. Samson said, he said, oh Lord, I will not die in poverty.
Na mimi nasema leo, wewe kanisa la Bwana, hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kwa mateso, hautakufa kwenye dhiki.
And I'm saying today, you church of the Lord, you will not die by sickness. You will not die by torments. You will not die in hardship.
Maandiko yanasema Samsoni akapewa kijana mdogo.
The Bible tells me Samson was given a young man, a certain young man.
Samsoni akamwambia kijana, mimi ni mnadhiri wa Bwana, naona nimedhihakiwa, lakini tunapoenda kuyaonyesha michezo wameniita kunidhihaki.
Samson told the young man, I am the judge of the Lord. I know I'm being mocked, but when we are going, when we are playing around, they have told me to mock me.
Mimi sitakubali kucheza, ila unionyeshe nguzo mbili, maana nywele zangu zimeota.
I will not accept to dance. But just show me two pillars, because my hair have grown.
Unionyeshe nguzo mbili.
Just show me two pillars.
Kijana akamshika Samsoni, kijana akamshika Samsoni, nishike.
The young man held Samson. The young man held Samson.
Kijana akamshika Samsoni, kijana akamshika Samsoni, akamwambia nionyeshe nguzo, akamwambia nionyeshe nguzo, mimi ni mnadhiri wa Bwana.
The young man held Samson. The young man held Samson and told him, show me the pillars. Show me the pillars. I am the judge.
Samsoni alivyosikia kwenye nguvu ya udhihirisho kwamba kuona haoni, lakini kijana mdogo amemuonyesha nguzo kurudisha heshima ya ukoo.
When Samson felt the power of manifestation, but he does not see, but a certain young man has shown him the pillar to return the hand of the clan.
Samsoni akainama akamwambia Jehova, uko wapi Jehova?
Samson bowed and told Jehovah, where are you, Jehovah?
Uko wapi Jehova?
Where are you, Jehovah?
Hawa ni wanadamu na mimi ni mnadhiri wako.
These are humans, and I am your judge.
Leo hii ni bora mimi nife kuliko kudhihakiwa na kansa.
Today, I've seen that I should die rather than be mocked by cancer.
Ni bora nife kuliko kujeruhiwa na umaskini.
It's better I die rather than be mocked by poverty.
Akamwambia leo hii nipe nguvu zangu tena.
And he told him, today, give me my power again.
Nguvu ya Samsoni ikashuka, nguvu ya udhihirisho ikashuka.
The power of Samson came down. The power of manifestation came down.
Samsoni akazishika nguzo, akazitikisa nguzo.
And Samson held the pillars and shook the pillars.
Sijakuona mtu ukitikisa ile roho ya umasikini, sijaona ukitikisa ile roho ya madeni, sijaona ukitikisa ile roho ya kukataliwa, sijaona ukitikisa.
I've not seen someone shaking the power of poverty. I've not seen you shaking the power of debts. I've not seen you shaking the power of denial. I've not seen you shaking it.
Samsoni akatikisa nguzo walizoaminia viongozi.
And Samson shook the pillars. When the leaders were there, the Bible tells me that That pillar, and all of them were destroyed.
Biblia inaniambia lile jengo Ikashuka, wote wakaangamia. Lakini roho ya Samsoni ikaenda kwa Bwana.
But the spirit of Samson and went to the Lord.
Ile roho ya Samsoni ikaenda kwa Jehova.
That spirit of Samson went to Jehovah.
Ile roho ya Samsoni ikaenda kwa Roho.
That spirit of Samson, it went to the
Ile nguvu ya udhihirisho ilishuka ikashusha na jengo.
that power of manifestation, it came down and broke the building.
Nguvu ya udhihirisho inalishusha jengo, jengo la umaskini, jengo la magonjwa, jengo la kukataliwa, jengo la madeni.
That power of manifestation, it broke down the building. The spirit of poverty, the building of sickness, the building of denial, the building of death, that pillar, Jesus,
Hiyo nguzo rekosekeyama riposakalama ikandarabosa, hilo jengo la mateso, jengo la ugonjwa, Samsoni akalishusha.
that building of torments, that building of sickness, Samson heard it.
Andiko inaniambia viongozi wote waliokuwa ndani yake, maskini wote waliokuwa ndani yake, umaskini uliisha.
The Bible tells me that all the leaders who were in it, all poverty, who were in it, the poverty was done.
Ninakutabiria leo, madeni yanaisha, magonjwa yanaisha, kukataliwa kunaisha.
I prophesy to you today, the debts are done. The debts are done. The denial is done.
Leo hii roho inakutoka ya mateso kwa ajili ya udhihirisho.
Today, the Spirit is coming from you of torments, the power of manifestation.
Inaachilia mamlaka ya Mungu itende kazi.
I release authority, the power to do action, the spirit of death, the spirit of death.
Roho ya madeni, roho ya fitina, wametafuta kukuua lakini hautakufa.
They have looked to kill you, but you will not die.
Walikuinda 2023 kuitoa roho yako, lakini haukufa.
In 2025, to remove your soul, but you did not die.
Wamekuinda 2024 kuitoa roho yako, lakini hautakufa.
They looked for you 2024 to remove your spirit, but you did not die.
2025 nenda ukamiliki utajiri wako katika jina la Yesu.
2025, you will go and possess your wealth in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Blessed be the name of the
Amen.
Biblia inaniambia Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Bwana.
Lord. The Bible tells me Samson, he was the judge.
Alikuwa ni mnadhiri wa Bwana.
He was the judge.
Kila kilichotokea kuhatarisha maisha yake hakikuweza kumshinda.
Whatever happened did to endanger his life, did not overcome him.
Ninaachilia nguvu ya udhihirisho iliyotajwa na Mungu kwenye madhabahu.
I released the power of manifestation that was spoken in the altar.
Ukikutana na vilema lazima watasimama.
When you encounter with the lame, they will stand. Hallelujah.
Ukikutana na wenye kansa lazima watasimama.
When you encounter with the cancer people, they will stand.
Ukikutana na wenye presha lazima watapona.
When you encounter with the pressure, they will be healed.
Ukikutana na wenye madeni, ukitamka uponyaji wao lazima watapona.
When you encounter with the one with debts, there will be the healing. They will be healed.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Biblia inasema
The Bible says
kwenye mstari wa 16,
in verse 16,
ukiangalia ule mstari wa 26, wa 28, Samsoni akamwambia Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Bwana Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu.
when you Samson said to the Lord,
Haleluya.
hallelujah.
Utasoma kuanzia sura ya 13.
You read from chapter 13.
Sina muda mimi wa kukusomea,
I do not have a time to read for you, but this lesson,
lakini somo hili tutaendelea nalo na Mtume Kasembo Jumapili ijayo.
we'll proceed with it, and with Apostle Kasembo the next Sunday.
Nitakuwa nahitimisha kuachilia upako kwenye nguvu ya udhihirisho.
I will be concluding to release anointing, the power of manifestation.
Waliokuona huna nguvu wataona una nguvu ya kumiliki flame Kariakoo, kwa sababu kuna mnadhiri wa Bwana.
Those who thought that you have no power, they'll see you with power to possess a frame in Kariakoo, because there is a judge of the Lord.
Walioona huna nguvu wataona unafungua vituo vya mafuta Dar es Salaam.
Those who thought you have no power, they'll see you opening the shells in Dar es Salaam.
Walioona huna nguvu wataona unaingiza mabasi kutoka China.
Those who thought that you have no power, they will see you enter buses from China.
Waliona hauna nguvu, nitagawa nguvu ya udhihirisho.
Those who thought you're powerless, I will release the power of manifestation.
Nitagawa nguvu ya udhihirisho.
I release the power of manifestation.
Utaikumbuka tarehe ya leo.
You will remember today's date.
Haleluya. Punga mkono kama unanielewa.
Hallelujah. Wave your hand if you understand me.
Nikaona vazi linashuka
I saw a garment coming down,
na chini kukawa kuna kijani tupu, na sikuona ukuta wa ule uwanja.
and there was gray, green. And I did not see the wall of that ground.
Nikamuuliza Bwana, ni nini hii?
And asked the Lord, what is this?
Hakunijibu kwa wakati.
He did not answer me on time.
Lakini nilipokuwa napata usingizi, nikasikia tena sauti ikiniambia, kuna watu wachache nimewaita leo nibadilishe mavazi yao.
But when I was sleeping, I heard a voice telling me, there are few people, I've called them today to change their garments.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ukirudi mstari ule sura ile ya 15,
When you return to chapter 15,
utashangaa vituko vilivyokuwa vinaendelea.
you'll be amazed on the things that had happened.
Biblia inasema vile ambavyo Samsoni alipanda kile kilima
The Bible says how Samson went to that mountain
alichokitabiri yeye.
that he prophesied on it.
Alipomaliza ule ushindi wa kuwaua watu kwa mfupa wa taya, pale alipopigania na kuwaua watu kwa mfupa wa taya la punda.
When he finished that victory to kill the people by the jawbone of the donkey, where he fought by the jawbone of the donkey.
Taya la punda sio kubwa, ni kama kiganja hiki.
The jawbone of the donkey is not big. It's just like this arm.
Lakini jaribu kuwaza kwa akili za kawaida, kipisi cha kiganja kama hiki kuwaua watu 1000, utagundua ni nguvu ya udhihirisho.
But start to think and imagine by simple mind. The piece of this palm of hand to kill thousands of people. You'll discover the power of manifestation.
Biblia inasema Samsoni alipopanda kile kilima, alipofanyia vurugu pale, kile kilima tangu siku hiyo akakipa jina, akakiita Ramathlehi, maana yake kilima cha taya.
The Bible says, when Samson went to that mountain, where he did the chaos there, that mountain since then, he gave it a name and called it Run of Flame, meaning that it's the mountain of Job.
Kuna mtu yuko hapa, nataka hiyo biashara itakayoifungua ukaipe jina mahali pa ushindi.
There's a person you're here. I want that business that you'll open. Give it a name, a place of victory.
Nataka hiyo saluni ukaipe jina ya kilima cha ushindi.
I want that salon to give it a name. That's a mountain of victory.
Waliona umeishiwa, wakaione nguvu mpya.
They thought that you're empty. Let them see a new power.
Hamjanielewa?
You have not understood me.
Hamjanielewa?
You have not understood me.
Nilikuwa nakumbuka tukio moja na baba yangu tukiwa kule mgodini.
I was remembering a certain event of my father
Mimi nilimfuata yeye mwaka 86.
in the year of 86.
Baba huyu
My father here.
nilipokuwa nimemfuata, nilianza kumfuata machimboni nikiwa darasa la 4.
I started following him when I was in standard 4.
Nikamfuata mara ya pili nikifuata ada.
I went to him asking for school fees,
Alininunulia raba zinaitwa DH.
and he brought for me rubber shoes.
Na nilipofika shule, mmoja wa walimu akazipenda zile raba.
When I went to school, one of the teachers loved the rubber shoes.
Wakati mimi nilitoka kijijini kwetu nikiwa nimekodi baiskeli shilingi 300.
While I came from my village, when I rent the bicycle for 300,
Nikisema baiskeli ninafuata ada, nikirudi baba yangu atalipa hii baiskeli, nitakuja na hela.
saying that I'm going to ask for school fees, and returning, my father will pay for this bicycle, and I returned.
Na nilipomweleza mzazi kwamba nimekodi baiskeli,
But when I told my parent that I've just taken this bicycle, and he told me,
akaniambia siku nyingine anza safari alfajiri, mwendo wa kilomita 65.
another day, start early in the morning. It's 65 kilometers.
Aliponinunulia zile raba na mahitaji kidogo, aliniambia 500.
When he brought for me those rubbers, and with few needs, he gave me 2,500 shillings.
Ile shilingi 2500 kwa mwaka ule wa 85 ilikuwa ni pesa nyingi.
That 2,500 shillings, at that year of 85, it was much money.
Akaniambia kampe mama yako kwa ajili ya matumizi ya mwezi.
And told him, go and give to mother for monthly uses.
Na huyu baba yangu alikuwa anafanya kazi na marafiki wengi, wafanyabiashara wakubwa.
And my father was working with a lot of friends, a lot of business people.
Na kwa leo bahati nzuri, ukitaka kujua hii ni Mungu, nimemuona binti mmoja hapa ndani wa wafanyabiashara wakubwa enzi hizo, ambaye yule binti wamezaliwa mimi ninawaona.
And for today, good chance, if you want to know that this is God, I've seen a certain lady here today of the certain business people of those times, who that lady, they are born when I was seeing them.
Baba yake alikuwa mfanyabiashara, ananunua dhahabu za wakina Mzee Peter.
His father was a businessman, buying gold from Mr.
Na huyo binti yuko hapa, hebu simama, ni mdogo wangu huyu.
Peter. And that lady is here. May you stand up. She's my young sis.
Amempoteza baba yake miaka kadhaa. Baba yake ndo alikuwa mkusanyaji wa dhahabu mgodi mzima, baba wa binti huyu.
She has lost his father. His father was the one who gathers gold.
Amewalea hao watoto, ndio alibahatika kuwapa elimu.
And he educated them.
Huyu na dada yake wamekuwa, mimi nilishatoka mgodini.
Her and her sister, they grew up when I already left the mines.
Na baba wa huyu binti na dada zake, huyo baba alikuwa ananunua dhahabu za Mzee Peter.
And the father of this lady with her sisters, that father was buying gold from Mr.
Mzee Peter anachimba, anamuuzia dhahabu baba yake yule.
Peter. Mr. Peter mines and sells the gold to his father.
Na baba yake yule ndio wafanyabiashara wa kwanza kutoa dhahabu machimboni kule Nyarugusu, wanaleta Mwanza, wanauza BOT.
And they were the first business people to sell the gold to BOT.
Wakati ule dhahabu zilikuwa zinauzwa BOT.
At that time, gold was sold to BOT.
Na wakati mwingine baba yake huyu alikuwa anaweza kuvuka mpaka Dar es Salaam.
And sometimes her father even crossed to Dar es Salaam.
Na hao watoto aliwalea katika elimu nzuri.
And he took care of these children in good education.
Na mwisho nimekutana na dada yake huyu akiwa ni operator wa mashine ya dampa ndefu kule mgodini underground.
And last time I met with her sister, when he was an operator in the mine, her sister,
Dada yake huyu walikuwa pale ndio operator mgodini, dada wa huyu.
they were the operator there at the mines.
Kaa mdogo wangu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa Katika tukio nikaenda machimboni, nimemaliza masomo.
So I went to the mines, I finished my studies.
Nikaingia mgodini mwaka 93.
I went to the mines in 93.
Alikokuwa anafanyia kazi baba yangu sikuenda kule.
When my father was working, I did not go there.
Nikaenda mgodi mwingine.
I went to another mine, and I had a company of friends.
Nikawa na company ya marafiki. Mzee akaona namuaibisha kufanya kazi sehemu zingine.
And my father thought that I'm ashamed working another place.
Akaniita kwenye migodi yake.
And he called me to his mines.
Nilipokwenda kule nikakuta hakuna uzalishaji.
When I went there, I found there is no production.
Nikajitahidi kukaa na mzee, kuwajibika kuingia shimoni.
I stayed with my father to have efforts to enter into the mines.
Nakaa zaidi ya siku 3-4 niko shimoni.
I'm staying more than 3 to 4 days.
Baadaye nikaona kama mambo ni magumu.
And I thought that things are hard.
Sikumuaga mzee, nikaenda migodi inayotoa.
And I went to another mines.
Kwa sababu ndani yangu nilishaanza kuona maisha ni bora kuliko mambo mengine.
Because inside I started to see life is better than other things.
Lakini sitaisahau siku moja.
But I'll not forget one day,
Ilikuwa ni mwaka kama 98.
it was like in 98.
Mwaka 2000 kama na moja, 98 mpaka 2001.
98 to 2001.
Nilikuwa kwenye mgodi.
I was in a mine,
Lakini sikukuu ya 2021, Krismasi, sitaisahau.
but the holiday of 2001, there was a friend of ours.
Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa na vituko, anaitwa Meja.
He was called Major.
Alikuwa tuahidi sisi wote marafiki zake vijana tuliokuwa tunakunywa naye pombe.
He promised all of us, his friends who were drinking with him,
Akasema mkibahatika kuniona Christmas, nyinyi mtakunywa pombe mpaka mtabeba makreti.
say, if you see me in Christmas, you will drink the alcohol until you carry the crates.
Alituahidi tangu mwezi wa 6 wa mwaka 2020.
He promised us since June of 22
Akituahidi kila tukikutana anatuambia mliandika kwamba siku ya Christmas mtakunywa pombe mpaka mtabeba kukusanya majumbani.
that whenever we meet, you wrote that in Christmas, you drink alcohol until you carry them home.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Tukawa timu kubwa, tukaanza kukutana.
We were a big team, and we started to gather, saying this Christmas,
Tunasema Christmas hii itatukoma. Christmas hii tutakunywa mpaka dunia itatutambua.
this Christmas, we will drink until the earth will acknowledge us.
Tukaishi kwenye hiyo ahadi.
We lived in that way.
Mwezi wa 10 ukafika, kaona imebaki miezi miwili.
In October reached, and we saw that 2 months left.
Ukafika mwezi wa 11, tukajua umebaki mwezi mmoja.
November came. We knew that 1 month remained.
Tukajua mwezi wa 12 ulipoanza, tukaanza kumpitia asije akawa amesahau.
That in December, when it started, we started to visit and reminded.
Tukakuta Mungu amemfungulia milango ya fedha, ameanza kumiliki fedha kuliko wakati anatuahidi.
We found that God has opened doors. He started to possess money more at the time that he promised us.
Lakini kilichotushangaza, imebaki wiki moja, tukapita tena kwake, tukaanza kuwa wapambe wake na tukampamba kwamba tutahamisha watu kwenye baa.
But what amazed us, only 1 week remained, and we went to his home. We started to be his crown. That will shift people in the back.
Bado wiki moja, akasema muiteni manager mumlete hapa nyumbani kwangu tuweze kuandikishana.
Only 1 week left. He said, call the manager and bring him to my place so that we may write down.
Tukamuita manager pale, tukamwambia manager, akasema nitakwenda asubuhi kesho, maana leo ni sikukuu nyingine, tulikuwa tuna sikukuu ya mambo fulani.
And we called the manager there. And they told the manager, okay, I'll go tomorrow. Because today it's another. We had a holiday of certain things.
Kesho yake tukamfuata manager, tukamwambia bosi anakuhitaji ili aje akufungie baa siku hiyo, usiwe na kazi kubwa, utuuzie sisi tu.
The next day we went to the manager. We told him, needs you so that he can close the bar that day. That you just sell drinks to us.
Tukiwa tumefika pale na yule jamaa, jamaa akatuagiza akasema nendeni mkalete karatasi ndefu tuandikishane.
When we reached there with that man, that man said to us, go and bring a paper.
Akamwambia pesa, pombe zote mtakazoingiza siku ya tarehe 25 msiuze hata moja, nitakuwa na timu kubwa.
And he told him, all the drinks that you enter in 25, not sell even one. We'll have a big team.
Kama hawatatosha tutafata na kwingine.
If not enough, we'll go and follow others.
Tukaiona sikukuu inakuja, watu tukiwa na furaha.
And we saw that this holidays come full of joy.
Kipindi hicho hatujamjua Mungu.
At that time, we did not know God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Zikabaki siku mbili.
2 days remained.
Zilipobaki siku mbili, tukambana jamaa yetu.
When 2 days remained, we held on to our friend.
Akisema naenda huku tuko naye.
When he says, I'm going here, we're going with him.
Akisema nataka kwenda kupumzika tunamsindikiza.
When he says, I'm going to rest, we escort him.
Asubuhi tunaamkia kwake.
And the next morning, we wake up at his home.
Ikafika tarehe 24.
24th came.
Hiyo tarehe 24 tukamsindikiza kwenda kulala usiku.
In 24th, we escorted him to go to sleep in the night.
Lakini tulivyogeuka tukasikia kwamba tarehe 20 hiyo na 4, wakati ameingia kulala, kuna taarifa alisikia kwamba kuna injili inahubiriwa.
But when we turned, we heard that in that 24th, when he went to sleep, there's an information he heard that there is a gospel.
Akainuka huo muda akaenda kwenye ule mkutano, kwenye ule mkesha wa kanisa fulani.
And he stood up and he went to that crusade in that overnight of a certain church.
Akiwa pale wakaitwa waliompokea Yesu, na yule tajiri yetu akaenda akaokoka.
When he was there, people to and that rich man, and he went to be saved.
Tunamfuata tarehe 25, anasema Yesu ni Bwana.
We are going to him in the 25th. He said, Jesus is the Lord.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Aliyetuahidi pombe, aliyetuahidi pombe ameokoka Krismasi.
The one who promised alcohol. The one who promised alcohol to us. He was saved in Christmas. Hallelujah. Hey.
Sijui mnanielewa?
Do you understand me?
Sio alikufa.
He did not die.
Kasembo the Great. Unajua wakati nimemchukua dada mmoja kimachimbo machimbo, mzee anamuelewa.
You know, when I took a certain lady,
Nikaanza kuishi.
I started to live.
Hatukuoana, tulikuwa tunachukuana, inaonekana ndio ndoa.
We were living just together.
Sema amen.
Amen.
Nikapata naye watoto wangapi? Watatu.
I got with her 3 children.
Siku moja tumegombana sana. Unaona mimi nilikuwa nakunywa pombe na yeye anakunywa pombe.
One day we got in a fight. I was drinking, she was drinking, and we got in a fight.
Alafu tukagombana. Sasa pombe ilipotutoka akanikumbusha mambo ya jana yake.
So she reminded me of former things, and she wants me to ask forgiveness, and told her that we were drunk.
Anataka nimuombe msamaha. Nikamwambia tulikuwa tumelewa. Tulikuwa tumefanya nini? Tumelewa.
We were drunk.
Akaniambia neno moja.
And she told me one word.
Akasema ninajuta kuolewa na wewe.
She said, I regret to be married with you.
Bora ningeolewa na shetani.
Better that I could be married with the devil.
Unajua alivyoniambia hivyo?
You know, when she told me that, and I told her, even though the religion does not allow to be married to your sister,
Nikamwambia hata hivyo dini hairuhusu kuolewa na ndugu yako. Hujaelewa? Hamjaelewa nilichomwambia. Dini yao hairuhusu ndugu kwa ndugu kuoana.
the religion does not allow relatives to marry.
Aliyemuumiza mwingine nani?
Who hurt another one?
Hii lazima huu umeenda shule. Ananiambia, unajua, ngoja nikwambie, sisi wa baba tuna misala mingi, sema amina.
She's telling me, you know, let me tell you, as man, we have a lot of things.
Na hasa huku tunakoelekea sasa hivi.
More than where we're going right now.
Yaani najua kabisa ukikuta wamevumiliana mpaka mama Veda hivi na mzee Veda, ni neema ya pekee ya Mungu.
I know. When you find them enduring, it's a special grace from God.
Kwenye eji kubwa kuna wakati watu wanatengana vyumba, kuna wakati huyu anaonekana hivi, alafu wamama huwa hawakubali kuzeeka.
There are people live in another, and women do not accept getting old.
Unaweza ukakuta ana eji hii kubwa, lakini na yeye bado anapenda dogo dogo.
You may find that he has, and she likes small things.
Na unaweza ukakuta wakati nyie mnatimiza miaka 20 kwenye ndoa, kuna kamshenzi kanako kanatimisha miaka 4 na mahusiano na mkeo.
Sometimes when you have 20 years in marriage,
Hamjanielewa? Ni ngumu.
it's hard.
Yaani unakuta wa eji ikienda, wa baba nao wanapenda mabinti, wa mama nao wanapenda vijana.
That age goes, men like and women like young men.
Sasa unaweza ukawa unafanya jubilei ya miaka yako 50 ya ndoa, kumbe kuna kajamaa miaka 5 na kenyewe kanaifurahia huwa kako na mkeo.
So you may do a jubilee of 50 years. There is a
Mbaya eh?
very bad. Very bad.
Sijui unanielewa Kasembo. Wakati unafurahia miaka 20, kuna njemba muharibifu naye anafurahia miaka 3 na mkeo.
When you are rejoicing 20 years, there's a destroyer rejoices 3 years with your wife.
Na yeye anatimiza miaka yake 3.
And is fulfilling 3 years.
Na siku nyingine
And another day,
tukashuhudia kesi moja.
we witnessed a certain case.
Sema amina.
Amen.
Ile kesi tuliisoma kwa picha tofauti.
That case, we read it in a different picture.
Mzee anakumbuka tulikuwa tunatoka pale Kakola tunaenda Lunguya. Yaani akiwa mmoja mtu chimboni ana kesi.
We are living from, there's a certain case.
Kuna ndugu wa mzee Makarwe, ni marehemu.
There's a relative.
Alikuwa kijana wake ni mlevi sana.
His son was a drunkard.
Alafu akawa na kesi mahakamani.
And he had a case in court.
Kwa hiyo wale wachimbaji wana umoja kama mlivyokuwa mnaona boda boda huko.
So those miners have a unity as boda boda.
Sasa wakati tunaelekea kusikiliza ile kesi itakuwaje, yule kijana alikuwa amewekwa kule kwa sababu baba yake alikuwa na uwezo, alikuwa amekamatwa kama jana, alafu leo kama leo ndo anapelekwa mahakamani saa 4.
So when we were going there to listen to that case, that man who was put there, because his father was wealth, he was arrested like yesterday, and today, taken to court, he was not in lockup.
Kumbe hakuwa lock up. Baba yake alifanya mpango, akaenda kwa mmoja wa maaskari akawa amelala kule ili kesho yake apelekwe mahakamani.
His father made a deal, and he went to one of the soldiers and slept there, so that tomorrow he could go to the court.
Na alikuwa na vituko vingi sana.
And he had a lot of troubles.
Wakati anafikishwa mahakamani, mheshimiwa akamuuliza, hii tulikuwepo na mzee tulimwambia hiyo story.
When he was taken to court, a judge asked him. We were there and we told the father, you,
Akamwambia, hivi wewe kwa nini kila siku ni hii ni kwanza akamuuliza, hivi wewe ni mara ya ngapi kuletwa hapa?
why, you, how many times have you been brought here?
Na yeye akamuuliza, mbona wewe uko kila siku na hakuna anayekuuliza?
And he asked him, why are you here every day and now no one asks you?
Alimuuliza vizuri, ni mara ya ngapi kuletwa hapa?
How many times have you been brought here?
Na yeye akamwambia, mbona wewe uko hapa kila siku na hakuna anayekuuliza?
And he asked him also, why are you here every day and nobody asks you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka tu nikupe picha moja fupi.
I just want to give a short picture.
Wakati na kujenga kwenye nguvu ya udhihirisho, kuna eneo utaanza kupita, unasikia ndani yako kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya mwingine.
When I'm building in the power of manifestation, there's an area you start to pass, and you feel inside you there's something you have to do for someone.
Nguvu ya Mungu ikianza kukaa ndani yako, kuna wakati jambo utalitazama alafu litakuogopa, litajisogeza lenyewe.
When the power of God starts to dwell in you, you will look at a certain thing, and it will feel and it come to you.
Kuna mtu una maono ya kufungua biashara kubwa, pengine umegundua huna mtaji leo, lakini siku ya Jumapili ijayo nitakapoweka mafuta kifuani mwako, ninakueleza utawatazama vipofu watafungua macho ndani yao.
There's a person you have a vision to open business. You have discovered you have no capital, but on the next Sunday, when I put oil on your chest, I'm telling you, look at the blind and they will see inside.
Utatazama duka, utatafutwa kulinunua kwa jina la Yesu.
You will look at the shop, you will look at customer.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.